Wagwan, ladies and gentlemen, mambo vipi? You cool, you good? Karibu sana kwenye ENTV OT Entertainment, na guess what? I got my home brother all the way kutoka hapa hapa Rock City, Mwanza Mwanza. He goes by the name of 2001 Nation Man, TonnySwaggz.
Yeah, I'm good, brother.
How you feeling? Kinyamwezi sana.
Kinyamwezi sana, kinyamwaka, si unajua?
Karibu sana. Always sisi tumechangamka, man.
Yeah, more blessing, more power, more energy, more shower.
Yeah.
Enjoy sana kuwepo ndani ya VOT Media.
Yes, last time tulikutana kwenye Drop Bars Kitaa. Yes, kilingi ambacho kilikuwa kinafanyika pale mitaa fulani vya bungeni Nyegezi Corner. Of course ulipita pale, uli bless up verse kali na midondoko ikawa mingi pale pale, mchongo wa End of the Week ukahusika.
Yeah. Hot, hot.
Na of course kwa Tanzania ulifanyika pale kupitia kilinge cha Drop Bars au vipi eh?
Yeah. Yeah.
Yes, mashindano yakafanyika pale, TonnySwaggz, Dose Nene Nkome, mmekuwa wawili ambao ni washindi au vipi eh?
Yeah, tutoka champions wawili. Yeah.
Yeah, kutoka Tanzania.
Wow.
Next time mkasogea mpaka Bukoba kule kwa ajili, yeah, Act Tanzania ukatoka wewe TonnySwaggz kwa ajili ya kuiwakilisha taifa kwenda duniani, right?
Bukoba pale, finali. Yeah. Worldwide.
Yes, kabla tujafika kwenye finali, TonnySwaggz, uliachia One Nation, moja kati ya track ambayo ulifanikiwa zaidi kuweza kuiachia mwaka huu, ikatoka audio, ikatoka na video.
Yeah. Yeah.
Movement mpaka One Nation ikapatikana kwa sababu ulikuwa umekaa kimya for a long time.
Yeah, One Nation cha kwanza ni track ambayo ilikuwa ipo katika ratiba kuirelease. Sema sasa kutokana na matukio ambavyo yalikuwa ni mengi, shows zilikuwa ni nyingi zinatunyima hata uhuru wa kushuti na nini. Kwa hiyo ilikuwa ipo katika system ya kuachiwa kabisa. Sema sasa ilikuwa ni mipangilio tu kukaa sawa kwa ajili ya kuachia ile track. Kwa hiyo ni mipangilio tu, moja ya mipangilio tunasema katika maisha ya msanii.
Big shout out kwa One Nation kwa sababu ni listen to track kutoka kwako, right?
Yeah. Blessing sana, yeah.
Of course tulitoka kwenye One Nation, music video ikatoka.
Yeah.
Shout out to everybody ambaye alisupport harakati ya video.
Yeah. Shout out to my brother, Director Bushu. Shout out to my brother, Mo Track on the building, Uncle pale ndani. Shout out kwa Wanyamwezi wote ambao tulibeng nao sana pale ndani.
Yeah.
Yazi Mnyama, Msela Safi, Maniga Rominic, si unajua?
Yeah.
Kwa hiyo wote maua yao yawafikie bana.
Yeah, maua yao muhimu sana kuweza kuwafikia.
Yeah. Yeah.
Baada ya One Nation video, yes, mchongo wa End of the Week worldwide mwezi huu, I mean last month au vipi, mwezi uliopita uliweza kufanyika, ilikuwa ni Mei 31.
Oh. Yeah.
Movement yawe kutoka Tanzania kwenda paka UG Uganda, ambapo final ya Worldwide iliweza kufanyika. Transaction yake ilikuwa vipi mpaka ukafika UG Uganda kwa ajili ya kuweza kuiwakilisha Tanzania kwenye hiyo movement?
Transaction travel tunasema kwamba usimamizi mzima, kwanza respect nyingi ziende kwa usimamizi wa End of the Weak dunia nzima, kwa sababu ni kitu ambacho kipo katika nchi karibia 16 kidunia. Kwa hiyo wenyewe ndo walisimamia mimi kuweza kutoka hapa Bongo kwa kila kitu, yani kutoka ile point ya kwanza mpaka point ya mwisho. Kwa hiyo kutoka Bongo hapa mpaka kufika pale mjini Kampala Uganda, wenyewe ndo waliosimamia kila kitu mpaka kwenda kushiriki pale, kuingia Motive pale.
Yeah.
Nadhani niliposti stage uliona, sio kitoto, yeah.
Yeah.
Mpaka kuingia pale ndani na huduma zingine zote walikuwa wanasimamia wenyewe, accommodations nini, yani kila kitu, everything ilikuwa ni about EOW family, yeah.
Yes, kwa mara ya kwanza TonnySwaggz kwenye maisha yako wanafanya movement kutoka taifa moja kwenda taifa jingine, na hiyo ni ndoto ya kila mmoja, anatamani kuweza kuona hata pia border za watu ambao wako karibu zetu na vitu kama hivyo.
Wow.
Kila mmoja ana dream ya kwenda kufanya movement tofauti tofauti kupitia muziki wa hip hop, ikakupa easy step ya wewe kuweza kufanya hizo transaction kwa maana ya kupata visa for the first time ni kwa sababu ya hip hop.
Sure. Yeah. Yeah. Yeah, cause of hip hop.
Yeah, ukafika UG Uganda, and of course good thing ni kwamba ulienda kule kwa ajili ya kuweza kuiwakilisha Tanzania kwenye ile competition.
Tanzania nzima ndio. Yeah.
Yes, actually ulifanikiwa kufika Uganda. Mapokezi yake kwanza umefika ilikuwa vipi so far?
Cha kwanza nashukuru Mungu kwa sababu nilikuwa sitegemei kwanza kama naweza nikafanikiwa pia hata kufika huko kwa ajili ya mziki. Umeelewa? Kwa hiyo naheshimu sana hip hop, naiheshimu sana na naipenda sana kwa sababu bila hip hop TonnySwaggz mimi nisingeweza kufika kule. Cha pili, mapokezi yalikuwa ni mazuri sana. Jamani wakarimu, walikuwa wametuandalia vitu vizuri sana.
Imagine, yani imagine artist kama mimi nafika global afu bado tuseme like ni underground bado, right?
Yeah.
Sa yeah, underground, lakini unafika level ya kistar kabla ya ustar. Unaona ulivyo bonge la ustar.
I feel it, yeah.
Yeah, kwa hiyo appreciate sana moment hizo, appreciate sana EOW, End of the Weak, au vipi? Sa wenyewe mipangilio yote ya nchi zote walikuwa wameipangilia vizuri katika kutupokea, iwe mtu wa Ufaransa, mtu wa Nigeria, mtu wa USA, Tanzania. Kwa hiyo tulifika, tulipokelewa vizuri, tukakabidhiwa, kila artist alikuwa anachukuliwa apartment yake, umeona?
Treatment ya hali ya juu.
Yeah, yani uangalizi wa hali ya juu, apartment nzuri, free wifi, kila kitu free ndani, yani kujiachia, ili mradi tu wewe msanii uweze kufanya kitu kizuri, si unajua bana.
Kujiachia. Feedback ya, no, I mean ya Mei 30. Siku ambayo tunamkia Mei 31, siku ambayo ni award final ya End of the Week, the game day.
Yeah, the get day, get day, get day.
You feel me?
Yeah, na
Of course usiku wake ulikuwa namna gani kwako? Ilikuwa ni usiku wa namna gani kuelekea finali kesho yake?
Ulikuwa ni usiku mmoja ambao cha kwanza nilikuwa nipo karibu sana na Mungu wangu. Sio kwamba sipogo karibu na Mungu wangu, ila ni siku ambayo nilikuwa nipo deep sana na kuongea na Mwenyezi Mungu, kuongea na akili yangu, kuongea na zile setup skin zote ambazo naziamini mimi. Kwa hiyo ule usiku, cha kwanza jamaa hawakutaka watutenganishe. Walijua kesho ndo mashindano yenyewe. Kwa hiyo ule usiku tulienda tukapali pamoja wote, champion wote, timu nzima ya End of the Weak kidunia. Tuliondoka wote tukaenda tukapali sehemu, popping the champagne vibe nini. Kwa hiyo wale champion wote tukawa tumezoeana yani. Si unajua yani ni ndugu kama ndugu. Si unajua hip hop we, ni love.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo tukawa kama ndugu pale tumepap. Kwa hiyo mawazo hayakuwa mengi sana kwa sababu pia maandalizi nilikuwa nimejiandaa vizuri. Sema mategemeo yangu hayakuwa kama nilivyotegemea kwa sababu niliamini natakiwa nirudi na crown, so nirudi na namba 2.
Yeah.
Yeah.
Of course siku yenyewe ikafika.
Yeah, siku yenyewe ikafika.
Asubuhi yake ilikuwaje kuelekea finali?
Asubuhi yake ilikuwa sema kweli ni pilika pilika kwa sababu mimi hiyo siku sikulala nilivyorudi kweli. Nilikesha, huwezi amini. Nilikuwa nimekesha naangalia music tu pale YouTube, kuzunguka kuangalia huku na huku tutorial. Kwa hiyo nilirudi gero kama mida ya saa 7 hivi. Kwa hiyo kuanzia saa 7 hadi ile saa 2 asubuhi sijalala, hadi saa 3 tunatoka kwenda kufanya sound check pale, kuangalia setup nzima, sijalala of course.
Sound check.
Kwa hiyo nilivyotoka pale nikarudi mpaka gero pale, ila siamini amini kama leo ndo final sasa yenyewe, si unajua. Na kwa kila mtu kwa kweli nilikuwa nikiangalia, kuna mtu anaweza akavunga ile kwamba yuko fresh na nini, ila ukiangalia in deep kweli ana mawazo kuhusiana na ile kitu. Kuna muda nilikuwa nawaza, kuna muda ilikuwa inanifanya mimi mwenyewe nasahau nikiangalia vitu vingine, ila ile pressure sasa sikutaka kuwa nayo. Ndio maana nakwambia kwamba nilikuwa najisikia fresh tu na maandalizi yangu yalikuwa vizuri kabisa na niliondoa pressure yote sana.
Yes, ikafika wakati wa final yenyewe kuweza kufanyika.
Yeah. Right.
Arrangement zake zilikuwaje? Moment zake zilikuwaje mpaka mwisho ikafikia tamasha kufungika?
Arrangement katika tamasha lolote, kwa sisi desturi ya hapa kibongobongo tulivyojiwekea, cha kwanza ukiwa kama wewe ni mgeni umefika sehemu kuna wenyeji, ina lazima mwenyeji kwanza akufungulie mlango sehemu yoyote. Mwenyeji ndo atakufungulia mlango, kila kitu atakuonyesha yeye, si ndio? Kwa hiyo na kule pia kulikuwa kuna wasanii ambao wameshaandaliwa kule kwa ajili ya kufanya performance ya kwanza. Yeah, walifanya wasanii kadhaa kule wakubwa, pia ndo ikafuata.
Na kama Price Ateba all the way kutoka UG Uganda.
Yeah, Price Ateba kutoka UG pale pale, brother, big shout out to Price Ateba, Keko,
Ana albamu yake inaitwa Majagala Sente.
yeah, Majagala Cent.
Ndo
Suni pia watu wategemee kazi nzuri tutafanya pale na brother. Walikuwepo kina Apex Zero, si unajua.
yeah.
Kwa hiyo watu walikuwa wanaanza kwanza kupanda wenyewe, ndio tunakuja tunapanda wale machampion. Yeah, na list ilikuwa vizuri, mpangilio ulikuwa vizuri of course, kwa sababu steps zilikuwa ni steps 5. Yeah, kulikuwa kuna upande wa kuchana na beat, kulikuwa kuna upande wa acapella, kulikuwa kuna freestyle back, alafu na cypher.
Acapella.
Yeah, zilikuwa ni step 4.
Na cypher ya mwisho. Kwa hiyo mwanzoni pale arrangement ilienda sawa, MC wa kwanza akapanda, wa pili mpaka na ikaja step nyingine hiyo ya acapella, ikaendelea hivyo hivyo. Yes.
Yes, of course. Hivi ndivyo ambavyo kipande kidogo cha kapela ambacho TonnySwaggz alikifanya pale kwenye End of the Weak.
Ili niweze kupata pato, pata pesa tujue tabia na sio akili. Toa stoki na kitomato si tumechiri. Kama ni chizi bosi bila benki ready for dili na mara nyingine gromesi ya mso for better better wanapita kama koko na nukia bandarini. Spidi kama right design weka 90. Akili kikulia nimeshavuta kitini kwa kichwa kwa vitu vingi kwa vesi bila patadini bank simple. Can get Tony bila bank simple don't leave yo. Bera more so kiko like kiko. Maana nafanya kama sifanyi bila vile nafanya na wabambanya bila bank soko. Bata na mimi so bata na mimi sipenda vibaya tabako na mimi kucheza na mimi mamlaka na kuaga kibati kila nikimama ya pili ni sami na vini. Sasa mimi chimati mimi na kuaga mwenyewe nasema napiga makoti na wote vimini vimini. Yo, kama ni vitu niko ni lesi basi napita nasema ni gundu mimi natali napita na wote na wote nasema napiga kizungu. Juni ni mbele napiga mchele unasema ni kama wa mbele budele. Vile na chiki kwa mbele unasema sisi ye mbele kwa mbele. Kitu ni bonge. Afu na vile napenda matonge bonge. Na vile nasema design kama juvile mwana lizombe. Hakuna kudema leo design ni kama naenda na kombe. Vile napiga gani? Mu like ng'ombe. This is the end of the week.
Yes, hicho ni kipande cha acapella round ambacho TonnySwaggz, yes, aliweza kukibrace pale na vitu kama hivyo. Hivyo ndivyo ambavyo kilivyokuwa. Yes, mkafanikiwa kuweza kupita hizo challenge zote.
Yeah.
Yeah, kila mmoja kaonyesha uwezo wake kwanza, Tanzania TonnySwaggz, hiyo jamaa wa Marekani, jamaa wa South Africa, jamaa wa Uganda, jamaa wa Nigeria pia, yeah, na France, yeah.
Uwezo wake. Yeah. Classics writer. Yeah. Oh. Ufaransa pia akaonesha kwao. Yeah.
Wote kila mmoja akawa ameonyesha pale.
Kila mtu alionyesha ududu wake, kila mtu alionyesha unyama wake. Na bahati nzuri kila mtu alikuwa na ravu, tulichukulia kama mchezo tu. So yalionekana makubwa sana pale.
Yeah.
Yeah, sema all in all tulikuwa tunasubiria judges, ndio tulikuwa tunafuata instructions za kwao.
Yeah. Sasa swala linapofikaga swala la kuweza kuwasubiri judges watoe hukumu, hapo ndoga kuna vibe fulani hivi ambalo kila mmoja anakuwa na hofu.
Yeah. Yeah, yani baada ya pale cha kwanza kila mtu alitawanyika, kila MC.
Kwako ilikuwaje hiyo experience?
Yeah, maana ndani mle ndani iliendelea show ya watu wengine wa pale pale Uganda, ila kila MC kweli maana hujui kinachoendelea pale. Sasa ni matokeo, ni kama mtihani. Mimi mwenyewe of course nilikuwa ndo vile tu, si unajua, ila nilikuwa natamani nipate matokeo mazuri. Kwa hiyo sikuwa na pressure sana, ni kwa zangu na kunywa pale soda tu safi fresh, nasubiria mambo yaende sawa. Kwa hiyo ndo hivyo. Baada ya hapo wakawa wametuita wote ndani. Yeah, wametuita ndani pale, tukawa tumepandishwa ma MCs wote ambao tulikuwa tupo kwenye challenge, wakawa wameanza kutaja washindi sasa pale, kwa sababu jaji walikuwa wameshapiga mahesabu ya kula zote ambazo walikuwa wameziandika wenyewe na max. Kwa hiyo wakaanza kutaja kuanzia namba 3, namba 2 mpaka namba 1.
Ilikuwaje kuanzia namba 3?
Namba 3 bana, namba 3 alichukua mshikaji mmoja anaitwa Dr. Prince all the way from Nigeria.
Nigeria, shout out to him.
Yeah. Jamaa ana flow sana bana, ana flow ya kipekee. Ukimwangalia yani kabla ya kuflow anaanza na kupuliza kidude fulani cha asili kama kifilimbi hivi. Yeah. Kwa hiyo anapuliza kifilimbi, kila anaweza akapiga kifilimbi kikafanana kama beat ilivyo yenyewe. Yeah, afu anapiga sana makapela, ndo alikuwa watatu. Mshindi wa pili ni mimi mwenyewe, Tony Swag the building.
TonnySwaggz all the way kutoka plus 255 Tanzania, Rock City, Mwanza Mwanza, yeah.
Yeah, zao la drop bass guitar. Yeah. Nashukuru Mungu sana kwa kunipa hiyo nafasi.
Alafu wa kwanza kwa Marekani yule.
Wa kwanza kawa ni Marekani toka USA, Classics writer, jamaa mmoja mbaya sana, au sio? Ndo nilikuelekeza kwenye last interview, jamaa anafanya vitu fulani heavy, yani ni vitu fulani creativity ya hatari sana.
Yeah.
Umeona mtu anaweza akarap, ana shake, ana hang nini, si unajua? Yeah, kila kitu ni creativity, yote ni hip hop, si unajua?
Yeah, of course watu paka kuona sasa hivi kwamba wamekuwa mshindi wa pili kwenye mashindano ya End of the Weak Worldwide TonnySwaggz 2001 Nation all the way kutoka Tanzania.
Yeah. Yeah. Yeah.
Chimbuko lako ni wapi TonnySwaggz?
Chimbuko mpaka kuwa TonnySwaggz kwenye
Yeah, I mean mpaka kuweza kufika kule.
cha kwanza nitoe Shout out nyingi sana, au sio?
Yeah.
Yeah, kwa Big Boss Mama Sabrina, kwa sababu yeye ndo aliyeiandaa na ikawepo Drop Bars, na Drop Bars ndo chimbuko ambalo limetufanya ma MC tukapatikana kwenda End of the Week, au sio?
Worldwide.
Worldwide. Big shout out for my brother here, Ben the MC, the man Peaceful Vibe.
Yeah.
Big shout out to my brother Comic Cliff. Big shout out for my nigga Maushap Rasta, au sio?
Yeah.
Yeah, big shout out for my brother Aaron Sniper, Mobi News, wote tulikuwa tunapambania enzi zile.
Yeah. MD6 Mtakatifu.
Yes, unajua sema ni time sana, lakini wale watu bana, mimi maua yao niwape kabla wakiwa hai, niwape wakiwa hai, si unajua chimbuko kubwa mpaka kupatikana kwa End of the Week kuwa champion ni about Drop Bars Kitaa ambayo ilikuwa inafanyika hapo mjini Bungeni, Nyegezi Corner, au sio?
Yes, corner.
Yeah, big shout out for Drop Bars Kitaa, big shout out for Mama Sabrina kuinvest pale tukapatikana, kwa sababu mtu kuona tu vipaji vya watu na kuvisapoti not easy bro. So unajua mtu kuwekeza tu mpunga not easy.
Yeah.
Kwa hiyo heshima sana na ziwafikie wote. Yeah.
T Media.
VOT Media, si unajua wamesapoti mchongo ukawepo pale. Kwa hiyo ma MC wote tuamini tu kwanza katika kufanya, tusiamini katika kujaribu, kwa sababu ukifanya na inakuwa.
Yeah.
Yeah.
Huyo ni TonnySwagGz 2001 Nation. Huyu ni TonnySwagGz 2001 Nation all the way kutoka Rock City Mwanza, Mwanza Samakini au vipi?
Yeah.
Moja kati ya MC ambaye ni bora, zao bora sana ambalo limepatikana kupitia Drop Bars Kitaa. Of course ni kilingi ambacho kilikuwa kina happen hapa hapa Mwanza na kinaendelea ku happen au vipi?
Yeah. Every Sunday.
Bungeni pale Nyegezi Corner ndipo ambapo MCs wote wakali wa kanda ya Ziwa wanakutana pale kwa ajili ya kuweza kufanya movement zao za kisanaa kwa ajili ya kuweza kutimiza ndoto zao kwa ukubwa kabisa.
Yeah.
Peace with Vibe man. Ben the MC niko hapa.
TonnySwagGz to the 001 Nation, immortal rapper all the way from Swags Nation. Au vipi man?
Yeah.
Nakwambia baki na sisi, support every game. We outside man.
Yes, of course tunafahamu. Before we outside, TonnySwagGz ni moja kati ya rapper ambaye ni bora sana kwenye upande mzima wa freestyle, right?
Yeah.
Tuna dakika 2 za kumaliza kuweza ku speed something au vipi?
Right. Okay, mwanangu Brace kunipa zidakika mbili na channel sale moja kufika lisala pili. Mimi wa kwanza na hapa wendo wawili, nataka nikupe swali ambalo kitendawili.
Oh yeah.
Kwanza umependeza kwa chini, umepiga kazi ambayo kama Nike SB ni kama mzazi, nikicheki tu ni nyeusi da, afu juu umepiga hapo miwani na cheki kama ni black, una kofia na ita ni snapback, alafu kurudi nyuma kizungu ni means back, ha.
Whoa.
Ukiambiwa uwerudi aka back, alafu na ukiambiwa uondoka basi usiback, ha. Ni pupu utasema kama kitasa, mnapita faster, mimi napita tu kama rasta, utasema vile vitu ni vingi kama vile Busta Rhymes. Okay, negro hatari kama tu rasta.
Shout out.
Who?
Shout out to my man Comic.
Comic Cliff I say, big shout out to my nigga Comic Cliff I say, mwanangu wewe nakuona kama Thought Thief, wewe ni mtu makini I say, afu hapo kwenye comedy unapeleka kama mtu makini, na so sabini kutupata kwenye level, afu tunakimbiza design ni high level. Uko hapa kama China, respect Mama Sabrina, tunapatikana pale town vitambani vya kutosha, ukifika basi tuna vocha hapo, we mwambie hata ngosha akishauza ng'ombe achukue pale vitambaa vya kuosha. Yeah, de.
Yeah, that's my boy TonnySwagGz, mshindi namba 2 wa End of the Weak Worldwide.
Boy.
Tumezungumza naye hapa.
Yeah.
Much love, much time kwako ambaye tumekuwa wote au vipi? Hii ni VOT EN, tusisahau kusubscribe, kulike na kucomment pale. Peace with Vibe man. Have a good time.